Maji ya bahari yanapanda kwa kasi, nikihofia kuzama bila nafasi.
Hivi Ellen, naanzaje kuwa na mgeni kichaa kama huyu?
Alafu mimi nimeshakukataza kuniita mimi kichaa. Mimi sio kichaa, kichaa ni wewe ambaye unamng'ang'ania mwanaume hakutaki na hana hisia na wewe kabisa. Unadhani kati yangu mimi na wewe nani kichaa?
We kichaa, nani kakuelekeza hapa nyumbani? Na kwa nini unazidi kunifuatilia? Naomba ondoka kabla sijakuletea maji ya moto.
Unajua wewe huwezi kunielewa kwa sasa. Wewe ni kipofu. Ila itafika muda utanielewa. You are blind.
Nilijikaza nikajipa moyo, ukasema hatima yetu iko mbele. Kupita upepo ukawa kimya, mapenzi yamekufa, lakini mimi bado hapa.
Yaani umenifanya mimi nikusubirie muda wote hapa.
Nilimpeleka mke wangu hospitali.
Sasa mke wako na mimi, nani mwenye thamani sana?
Mwenye thamani ni wewe. Na mwenyewe si unajua kabisa. Eh? Nilimpeleka yule sababu alikuwa ni mgonjwa tu.
Unaona kitu unamjali sana mkeo.
Nisikilize mpenzi wangu. Nisikilize. Ningekuwa sikujali, nisingekuwa hapa kwa ajili yako. Eh? Nipo hapa sababu nakujali, nakuthamini na nakupenda. Nakuhitaji my love. Agiza basi unachoagiza basi. Mimi ndo nishafika hapa.
Mimi shaka muda wangu yote shakata tayari. Sina tena cha kuagiza. Watu ondoke. Ah, hapana, mimi sina tena kuagiza. Tuondoke tu kama unataka kuondoka. Kwa sababu tena tumekaa hapa tupige picha watu tuangalia. Baadaye kafika kwa mkeo. Tuondoke.
Ni kama bahari bila kina, kubururuzwa na mawimbi yaliyokata tamaa. Ninaimba wewe sikiliza, hata ukienda nitakuwapo hapa siku zote. Na kulililia rohoni mwangu zaidi ya machozi yaliyokauka. Nilihitaji sikumbuki kwa nini.
Kwani Danita, yule kichaa mmejuana wapi mpaka akapafahamu hapa nyumbani?
Achana naye mdogo wangu.
Lakini Danita, mbona kama upo sawa? Nini shida?
Tino mdogo wangu. Tino.
Tino amefanyaje au mmekwazana tena?
Mdogo wangu Ellen. Mwenyewe hata sielewi. Yaani sielewi, kabadilika sana Tino.
Lakini dada yangu, usiwe na moyo mdhaifu katika mapenzi. Jikaze.
Unasemaje mpumbavu? Hivi unafikiri mapenzi na maumivu ya mapenzi ni lele mama kiasi hicho? Ha? Ellen. Achana na mimi, naomba uendelee kufanya kazi zako.
Lakini dada,
Achana na mimi, nimekwambia endelea kufanya kazi zako mpumbavu wewe.
Maji ya bahari yanapanda kwa kasi, nikihofia kuzama bila nafasi.
Ninakuomba tafadhali. Yaani nikiwa mimi na wewe, sitaki kuniletea mambo ya habari za mkeo.
No, sishaisha. Shazungumza toka kule.
Kwa sababu kila siku tunazungumza, kila siku tunazungumza, ni ile ile moja.
Naye mwanamke wangu nagubu sana mpenzi.
Leo ilikuwa ni siku yetu. Vipi basi ile issue ambayo tumeongea mimi na wewe?
Siku hiyo apartment.
Yeah, kuhusu mimi siwezi kuishi tena hapa. Badilisha sehemu nyingine.
Nishaongea dalali, atakutafuta Mikocheni. Haujapapenda.
Mikocheni ni sawa.
Nuru ya mwezi inatuonyesha njia, mwanga wa nyota unatia nguvu hii nia. Nimefungwa na uzuri wako wa ajabu, kila pumzi yako inatimiza ndoto zangu.
Hebu kwanza pokea kwanza hiyo simu.
Hebu ngoja matuendelee.
Ah, ipokee kwanza labda nisikane kama.
Mke wangu. Halo.
Umetoka? Wamekwambiaje? Ah. Basi sawa. Dakika 10 nitakuwa hapo. Haya haya. Ngoja basi ni muhimu mke wangu hospitali. Kisha toka.
Hivi Joel, na thamani gani kwako?
Thamani yako ni kubwa sana kuliko hata wewe unavyofikiria.
Yaani ningekuwa na thamani kwako, ungebaki hapa na mimi. Lakini unaondoka na kwenda kwa mkeo.
Mimi naenda lakini kwenda kwangu haimaanishi kwamba sitorudi siku nyingine.
Basi kama unanijali, baki na mimi basi. Kwa leo tu, huko mkeo utaenda. Si atatoka ataenda huko huko nyumbani, utabaki na mimi please.
Wasiwasi wako nini? Hii haishi, sio sabuni.
Yaani kila siku unasema hivyo hivyo, kila siku yani.
Nikushikilia hata kama nyundo imepiga moyo wangu kwa pendo. Kila tone linauma sawa sawa, lakini bado najipa matumaini mengine.
Oh, my friend. Naona unamsubiria heartbreaker wako ili uendelee kumpigia magoti, si ndio?
Maji ya bahari yanapanda kwa kasi, nikihofia kuzama bila nafasi. Sauti yako ni upepo wa tumaini, mkufunzi, niokoe na dharura hii, niokoe mkufunzi, sitaki kupotea, mwongozo wa neema,